Innal hamdalillahi alladhi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa bihi shahida. Salatullahi wa salamuhu alayka ya habiballah, ya Muhammad bin Abdullah, ya Rasulallah, fidaka abi wa ummi ya Rasulallah, ya man saraita min haramin laylan ila harami kama sara albadru fi daji min adh-dhulami wa ba'd. Ikhwa, ndugu msikilizaji na mtazamaji, leo katika maudhui yetu tutazungumza mal hikma. Hikma ni nini? Na tunaizungumza maudhui hii kwa sababu hikma imetajwa sana ndani ya Qur'ani, na Allah ameipa utukufu na ubora kuliko chochote katika Qur'ani. Mathalan, Mwenyezi Mungu aliposema wa man yu'tal hikma faqad utiya khairan kathira. Neno hili halijatamkwa ndani ya Qur'ani kwa jambo lolote lile. Mungu mwenyewe akisema mwenye kupewa hikima amepewa khairi nyingi. Tena akaanza kwa kusema yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikma faqad utiya khairan kathiran. Tena ameweka harfu tahqiqi, kwa hakika mwenye kupata hikima amepata khairi nyingi. Sasa darasa yetu ya leo tunazungumza mal hikma. Hikima ni nini? Kwa nini hikma? Neno hili, tamko la hikma limekuja ndani ya Qur'ani kwa zaidi ya mara 70 na limekuja kwa lafudhi tofauti. Aidha, kuna sehemu limetamkwa kwa masdali kwa maana ya neno hukman, kuna sehemu limetajwa kwa namna mbalimbali, lakini neno hikma ni nini maana yake? Qur'ani inatuonesha Nabii Ibrahimu alayhi salatu wasalam alipokuwa katika ardhi ya Maka, alinyanyua mikono akamwambia Mwenyezi Mungu, akamwambia Rabbana wab'athu fihim rasula minhum yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa yuzakihim innaka antal azizul hakim. Nabii Ibrahim dua hii ameiomba. Qur'ani inatuambia, na aya hii ipo katika sura ya pili, Suratul Baqara aya ya 29. Nabii Ibrahim amenyanyua mikono katika ardhi ya Maka, anamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbana, ya Mwenyezi Mungu, wab'athu fihim rasula minhum, watu wa ardhi hii waletee mtume anayetokana na wao. Hapa anazungumza kwa maana ya ardhi atakayozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lete mtume anayetokana na wao miongoni mwao. Kazi ya mtume huyo awasomee aya zako, kwa maana awafundishe aya zako. Yatilu alaihim ayatika wa yuallimuhumul kitaba wal hikma, lakini pia awafundishe kitabu na hikma. Sasa kama ulama walivyoeleza, kitabu ni Qur'ani, hakuna mjadala, na aya ni zile zilizomo ndani ya Qur'ani, hakuna mjadala. Lakini mal hikma, hikma ni nini? Hii ndio somo letu leo. Naomba utulie msikilizaji, ili tuondoke pamoja na kitu fulani ambacho kitatujenga. Hekima ni kitu bora, hekima ni kitu muhimu, lakini je, maana tulizoea katika kueleza hekima ndiyo hiyo? Na mbona Mungu anaeleza hekima katika daraja kubwa sana? Kwa sababu kuna aya Mwenyezi Mungu anasema yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikma faqad utiya khairan kathira. Kwamba Mungu anampa hekima mtakaye, na mwenye kupewa hekima kwa hakika amepata kheri nyingi sana. Sasa hekima ni nini? Pengine tuanze hapo. Nabii Ibrahim dua yake hii Mwenyezi Mungu ameijibu. Ukisoma katika Sura al-Baqara hiyo hiyo aya ya 151, Mwenyezi Mungu anasema kama arsalna fikum rasula minkum yatilu alaykum ayatina wa yuzakikum wa yuallimukumul kitaba wal hikma, kama tulivyokuleteni mtume anayetokana nyinyi miongoni mwenu, mtume ambaye anawasomeeni aya zetu na anawatakaseni, wayuzakikum, na anawatakaseni na maovu na machafu. Lakini si tu, wayuallimukumul kitaba wal hikma, anawafundisheni kitabu na hikma. Kitabu ni Qur'ani, hikma ni nini ambayo mtume katufundisha? Hikma hapa ni nini? Wayuallimukumul kitaba wal hikma.
Tena wayuallimukum ma lam takunu ta'lamun. Na sio tu kitabu na hikima, pia anawafundisheni yale ambayo mlikuwa hamyajui. Tubaki katika maana mal hikima hapa, hikima ni nini? Hikima ni kitu gani? Kwa sababu neno hikima, Allah subhanahu wa ta'ala kila nabii wake amempa hikima. Ukisoma Qur'ani utaona katika Suratul Qasas kule aya ya 14, Allah subhanahu wa ta'ala anamzungumzia Nabii Musa alayhi salatu wasalam. Anasema walamma balagha ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma. Musa alipobaleghe akawa kijana barabara, Mungu anasema tukampa hikma na ilmu, na anamalizia anasema wakadhalika najzil muhsinin, lakini vile vile ndivyo tunavyowalipa watu wema. Watu wema hulipwa au watu wema hupewa na Mungu mambo mawili makubwa kwa mujibu wa Qur'ani, kwamba wanapewa kitabu, wanapewa na hikma. Kitabu kinafahamika, lakini ilmu inafahamika pia. Maana Musa huko Mungu anasema amempa ilmu na hikma, na anasema ilmu na hikima hivi ameweka sambamba Mungu, kisha anasema wakadhalika, kwa kumpa mja wake ilmu na hikma, wakadhalika najizil muhsinin. Maneno haya yamerudiwa katika aya nyingi, imerudiwa katika surati Yusuf. Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa anamzungumzia Nabii Yusufu akionyesha na yeye kama alivyoambiwa Musa tu, na yeye falamma balagha ashuddahu atainahu hukma wa ilma. Mungu mbele alimalizia tena akasema hivyo hivyo, wakadhalika najzil muhsinin. Watu wema Mungu anawalipa au anawapa ilmu na hikima. Hapa tunajifunza kwanza kitu kimoja. Maana yake ilmu hii lazima sambamba yake iwe na hikima. Na ilmu yaonesha bila hikima elimu hii itakuwa ina mushkeli. Na vielelezo tunavyo kwamba Mungu katika ilmu na hikima, ilmu ameizungumza katika daraja mbalimbali na ubora wake mbalimbali, lakini katika hikma ametia mkazo hata watu wake wema. Nabii Yusufu, watu wake wema Mwenyezi Mungu. Kwa mfano Mzee Luqmani, Mungu anamsifu Luqmani kwa hikma na sio kwa ilmu. Alisema walaqad ataina Luqmana alhikma anishkuru lillah. Katika surati Luqmani yenyewe Allah anazungumza Nabii Luqmani aya 78 kama sikosei. Allah anasema amempa Luqmani hikma, lakini Luqmani alipopata hikma alimshukuru Mwenyezi Mungu. Mal hikma, bado somo hikma ni nini? Allah ameipa tafadhili. Hikma ni kitu bora zaidi kuliko vingi katika vitu ambavyo amevisifu ndani ya Qur'an. Hasa pale aliporudia tena pale aliposema yu'til hikmata man yasha'u wa man yu'tal hikma faqad utiya khairan kathira. Lakini elimu pia kaipa bora, lakini utashangaa kwamba kwenye hikma kati ya msisitizo mkubwa zaidi ameisifu zaidi hikma, lakini tunakuta hikma hapa mwalimu wake kwetu sisi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia kabla ya kuja mtume tunaikuta hikma kwa Nabii Musa, tunaikuta hikma kwa Nabii Yusufu. Lakini si hivyo tu, hata ukisoma kwa Nabii Daudi na mwanawe Nabii Suleimani katika Sura Al-Anbiya, Allah aliposema katika Sura Al-Anbiya aya ya 78, Allah anasema wa Dauda wa Suleiman idh yahkumani fil harith idh nafashat fi ghanamul qaumi wa kunna lihukumihim shahidin fafahamnaha Suleiman wa kullan ataina hukman wa ilman. Mwenyezi Mungu anasema Daudi na mwanawe Suleimani. Na hapa kuna kisa kidogo, labda nikieleze muktasari kwamba ilitokea kesi. Kesi hii ni kwamba kuna bwana mmoja ni mfugaji, migogoro ya wafugaji na wakulima hii ilianzia mbali sana. Sasa mfugaji usiku wa manane akafungulia wanyama wake, wakaenda kula mazao, wakaenda kutafuna tafuna mazao ya mkulima. Sasa ile kesi ikawa kubwa, mkulima asubuhi anakuta mazao yake yameliwa yote, akaenda kulalamika kwa Nabii Daudi alayhi salatu wasalam. Akamwambia Nabii Daudi, kuna bwana mwenye mfugaji ameleta wanyama wake usiku amekula mazao yangu. Nabii Daudi alipomwita yule mfugaji hakutaka maelezo mengi, alitoa hukumu akasema mbuzi wote wa mfugaji atakuwa mkulima. Haya, kesi tumemaliza, nendeni. Mwanawe Nabii Suleiman alikuwa mdogo, Kama tarehe zinavyosema na mufasirina wa Qur'ani walio wengi wamesema kwamba alikuwa na umri wa miaka 12 Nabii Suleiman. Nabii Suleimani alikuwa na umri wa miaka 12. Nabii Suleimani akaona hukumu ya babake, naye alikuwepo, lakini akaona hukumu ya babake kwake yeye haikukaa sawa. Na yeye akamwambia baba yake, akamwambia baba, mimi natamani na mimi nitoe mawazo yangu katika hukumu hii. Baba yake akamkubalia, akamwambia na wewe unasemaje? Nabii Suleimani ni mtoto kwa Nabii Daudi. Nabii Suleimani alisema, mimi naona tukimpa mkulima mazao ya tukimpa huyo mkulima wanyama wote wa mfugaji, mfugaji naye atakuwa maskini. Mimi nadhani kwamba tumpe kweli, lakini tumpe kama dhamana ya muda, kisha shamba lake tumkabidhi huyo mfugaji, ili na yeye aone uchungu wa kulima, alime, apande, wakati mazao yanafikia kimo kile kile kilicholiwa kile. Wakati huo tutakuwa huyu mwenye mbuzi, huyu mfugaji amekaa na mbuzi wa huyu mfugaji, huyu mkulima atakuwa amekaa na mbuzi wa huyu mfugaji, atakuwa naye amevuna manyoya, atakuwa ameuza wakati huo, amekamua maziwa, amekula. Kwa hivyo chakula chake kitatokana na wale wanyama, japo si wa kwake. Atakapolimiwa shamba lake, mazao yakifikia kiwango kimo kile kile, basi huyu atachukua wanyama wake na huyu atabaki na shamba lake. Maneno haya baba yake akakubali, akaona ni maneno yenye maana sana, akaona hukumu yake iwe ile hukumu ya mwanawe Suleimani. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo anasema wa Dauda wa Suleiman idh yahkumani fil harth idh nafashat fi ghanamul qaumi wa kunna lihukmihim shahidin fafahamnaha Suleiman wa kullan ataina hukman wa ilman. Allah anasema Daudi na mwanawe Suleimani walipokuwa wanahukumu katika shamba ambalo limeliwa na wanyama usiku, Allah anasema wa kunna lihukumihim shahidin, tulikuwa sisi ni mashahidi katika hukumu yao. Lakini ushahidi wetu fafahamnaha Suleiman fafahamnaha Suleiman, tukamfahamisha zaidi Suleimani kwa ubora zaidi wa kuhukumu kuliko baba yake. Fafahamnaha Suleiman, lakini wa kullan, wote wawili, atainahu hukman wa ilma, wote wawili tukawapa hikma na ilmu. Sasa hapa tunapata hikma na ilmu ni nyenzo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akiwapa manabii wake. Sasa elimu inafahamika, tunajua kuna elimu ya Taurati Daudi alikuwa nayo na elimu zingine Allah anazozijua, lakini mal hikma, hikma ni nini? Hapa tunajifunza mengi kidogo. Kabla tujalitafsiri neno hikma, tuone kwanza ule ubora wake namna ulivyoelezwa. Hikma ni jambo kubwa sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala neno hili amelipa maelezo mengi sana ndani ya Qur'ani, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye kama mwalimu wetu wa hikma, tunaposema kwamba tujifunze kutoka kwa mtume, ukichukua tu mafunzo yake kwa ujumla, hikma utaiona iko wapi. Miongoni mwa wafasiri, kwa sababu mufasirina wamekhtalifiana katika maana neno hikma, ni Mufti Ibn Baz yeye anasema hikma kalimatu mushtarika. Kalimatu mushtarika. Kalimatu mushtarika ni neno ambalo linaweza kwa pale lilipo likawa lina maana na maana yake ni hiyo hiyo kwa hapo lilipo. Neno hilo hilo ukilikuta sehemu nyingine linakuwa na maana nyingine, lakini maana yake ni hiyo hiyo ambayo itakayokuwa katika aya hiyo. Kuna tofauti katika elimu ya tafsiri, kitu mushtaliku na ihtimali. Tamko lilikuwa na ihtimali. Ihtimali ni nini? Ihtimali ni neno ambalo pale pale lilipo linaweza kuwa na maana zaidi ya moja kwa hapo hapo lilipo katika hiyo hiyo. Ndio watu wa fiqh wanasemaje? Idha jaa ihtimalu qad batala istidlalu. Aya ikiileta aya katika dalili au ushahidi wa jambo, aya yenyewe ikiwa inatafsirika katika maana zaidi ya moja, kwa maana ina ihtimali, basi ushahidi wako umebatilika, hatuutumii kwa sababu aya hiyo inawezekana wewe umetafsiri hivi na mwingine akaelewa katika maana ya tafsiri hii. Kwa hiyo hatuwezi kukubali kwamba ndio ushahidi wa fatwa ulioitoa. Sasa ihtimali kitu kingine na mushtaliku ni kitu kingine, au mushtalikatun. Neno mushtalikatun ni neno ambalo kama neno hikma ukilikuta sehemu limekaa kwa hapo litakuwa na maana hiyo hiyo ya hapo, na ukilikuta sehemu nyingine linaweza likawa na maana nyingine, lakini maana hiyo nyingine ni kwa ajili ya hapo hapo lilipo. Na mifano ndio hii tumetoa. Ukija hapa katika Katika kisa hiki cha Nabii Daudi na mwanawe, utaona hapa hikma ni sheria. Na neno hikma kwa wale watu wa lugha ya Kiarabu wataona namna linavyosarifika. Yani hikma ndio unapata neno hukumu, unapata almahkama ambayo ni ismul makani, unapata hakimun alfailu, unapata mahkumun, unapata, unaona ile neno linavyochambuka. Hii ina maana nyingine, hikma ni sheria. Hebu baki na maana hiyo. Kwa hapa katika Surat al-Anbiya maana yake hikma ni sheria. Ndio maana al-Imam Shawkani anasema katika Fathul Qadir, yeye anasema hikma huwa maarifatu fi dini wal fiqhu fi ahkamihi. Yeye ameeleza hivyo tu kwa ujumla wake, hikma ni maarifa katika dini na ni kujua sheria katika hukumu zake sawa sawa. Tayari hii ni sifa ya hikma, kwa maana hayo ni maoni ya Imamu Shawkani katika tafsiri yake. Lakini wengi nikisema mufassirina wameeleza maana ya hikma kwa ujumla, wamekhtalifiana katika maeneo mengi sana. Mfano Sayyidina Ali bin Abi Talib, labda yeye tuseme ni mmoja katika wakubwa miongoni mwa wafasirina wa Qur'ani, ni yeye kaisoma kwa Mtume Muhammad sallama. Yeye akasema hikma huwa wad'a shay'un fi mahalli, yani hikma ni kuliweka jambo pahala pake. Kama alivyosema mmoja katika mufassirina akasema wal fahm lil umur, yani kuyajua mambo. Ukiyajua mambo mengi na ikawa unapatia katika mambo hayo, hiyo ndio hikma sahihi. Sasa Ali ameeleza kwa muktasari tu, Sayyidina Ali karamallahu wajhahu, yeye amesema hikma ni kuliweka jambo pahala pake. Ukiona jambo hili ili ufumbuzi wake, utatuzi wake ni kufanya hivi, na kweli ukifanya hivyo unakuwa umepatia, maana yake hiyo ndio hikma halisi ya jambo hilo, tofauti na watu wanavyoelewa maana hikma. Kuna ambao wao wanaelewa hikma ni upole wa mtu, kwamba mtu akiwa mpole sana unasikia da bwana ana hikma sana huyu. Jamani, hikma sio upole, wala hikma sio ujinga, kwamba wewe umenichukulia haki yangu, mimi naona sawa tu na unanisifu, unaambia Ustadhi Kondo bwana ana hikma sana bwana. Angalia bwana kafanywa hivi, katulia tu. Huo utakuwa ni ujinga na upuuzi. Kwa maana sio hikma. Yani hikma ni jambo kubwa sana. Na ukitaka kujua hikma inafanyaje kazi, nenda katika Suratul Qasas pale. Turudi kwa Nabii Musa. Mungu anasema falamma balagha ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma wa kadhalika najzil muhsinin. Nenda mbele kidogo utaona. Wadakhala almadinati ala hini ghaflatin min ahliha fawajada fihi rajulaini yaqtatilani. Hapo utamuona Musa hikima kaitumiaje. Nabii Musa alipoingia Misri mjini akakuta kuna watu wawili wanapigana, hadha min shiatihi wa hadha min aduhi, mmoja katika jamaa zake, wale watu wake yeye, yani kabila lake, hao ndio watu wawili wanaopigana, mmoja ni katika jamii yake, lakini mmoja ni katika watu wa Firauni. Sasa Musa alipoona zile ngumi zinapigwa, mmoja ni katika jamaa yake, mmoja ni katika kundi la maadui, yeye Musa akuuliza. Qur'ani Mungu anatuambia fawaqadahu Musa faqadha alayhi, Musa alimpiga mtu ngumi moja tu. Sasa hiyo ilikuwa ndio hikima yenyewe katika maisha ya Musa. Naomba nieleweke vizuri. Hikima hapa ni namna ya kutatua changamoto. Unaweza ukaitafsiri katika maana ya hikima, lakini katika ufanisi na ubora. Unaweza ukaona Musa kapata mtikisiko kidogo, lakini ulikuwa na maana. Kwa hiyo hikima hapa namaanisha kwamba sio ule upole wa mtu. Upole, mtu mpole sana huyu bwana ana hekima nyingi. Mtu mjinga mjinga ana hekima nyingi. Mtu hapana. Qur'ani haionyeshi hivyo. Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ndiyo mwalimu wa hekima kama tulivyoambiwa. Nabii Ibrahim kanyanyua mikono kutuombea na Mwenyezi Mungu akathibitisha kutuletea mtume ambaye yatilu alaikum ayatina wa yuzakikum wa yuallimukumul kitaba wal hikma. Tena katika nyingine akasema wa in kanu min qabli la fi dhalali mubin, kwamba huyo mtume anakufundisha kitabu na hikma, kabla ya hapo mlikuwa kwenye kiza kinene kabisa, kwenye upotofu. Lakini muangalie huyu mtume ambaye ndio mwalimu wa hikma, unaweza ukajifunza kitu hapa. Alikuwa mkali palipohitajika ukali, kwa sababu aliamini sehemu ambapo utapoweka ukali ndio hekima yenyewe. Yeye aliweka ukali na aliweka upole pale ambapo anaamini upole itakuwa ndio hekima sahihi katika eneo hilo na kwa tatizo hilo. Kwa tatizo hilo. Kwa hivyo sisi kinachotukwaza ni nini? Kinachotukwaza kwamba ima kutofahamu hiyo hekima na maana zake, lakini katika kila eneo ambapo hekima imetajwa Utaona kwamba watu ambao wanapatia kwenye mambo yao hawakai tu wakabaki kulalamikia changamoto walizonazo, badala yake wanazitafutia ufumbuzi katika ufanisi na wanafikia malengo yao, wanafanikiwa kwenye mambo yao. Hawa watu tunasema wana hikma, kwa sababu hikma hapa inawawezesha kupatia katika mambo, kama alivyosema Ali bin Abi Talib, hikma ni kuliweka jambo pahala pake. Lakini rudi kule nyuma uone Mungu anavyoeleza kwa manabii, amewapa elimu na hikma, na anasema wakadhalika najzil muhsinin. Mfano leo tuna shida moja na changamoto kubwa sana. Leo tuna watu wengi wenye elimu. Elimu tunazo nyingi sana. Elimu tunazidiana huko mtaani, kila mmoja kwa daraja zake. Lakini elimu hizi hazitunufaishi. Hazitunufaishi, na wakati mwingine hata mwenye elimu yake haimnufaishi. Mtu kasoma na vyeti chungu wa nyumbani, lakini anahangaika, hana kazi ya kufanya, anasema yeye anatafuta ajira kupitia elimu yake, na ajira yenyewe hakuna, anahangaika mtaani, hata hela kula inamshinda. Ni kwa sababu tu hekima ndio kilema chake, ndio tatizo lake. Mapungufu yake hayapo katika elimu, yapo katika hekima. Niwaambie kitu kimoja, ndugu msikilizaji na mtazamaji, kwamba ukiletewa vitu viwili na lazima uchague kimoja tu, kimoja ukiache, vinyewe ni elimu na hekima. Ukipewa kimoja, mwambie bwana, katika hivi wewe utapata kimoja na kimoja ukiache, chagua, unachagua nini? Basi afdal hekima kuliko elimu kwa hapo. Ila ukipata vyote, wakadhalika najzil muhsinin, ndio utakuwa umepata vizuri zaidi, kwa sababu watu wema Mungu anawasifu kwa elimu na hikma. Lakini sisi focus yetu kubwa hata katika maombi tunashangaa, kwa sababu wanasema wataalamu kwamba tunapoomba vitu, katika vitu vitatu ukiomba lazima uombe na cha pili. Kama vile ukiomba mke au mtoto, basi tamka na neno mwema, Mungu nijalie mke, lakini mke mwema. Ukisema Mungu nipe mke, atakuleta shetani akupeleke mbio mpaka ukome. Lakini kwa sababu umeomba tu mke, Mungu atakupa mke. Lazima uombe mke, lakini mke awe mke mwema. Hii ndio ombi linalotakiwa. Au mtoto, mtoto mwema, usiombe mtoto tu. Tunao wazazi wanapigwa kabali na watoto wao mtaani kwa sababu wao wameomba mtoto, lakini hakuomba mtoto mwenye sifa gani. Sasa hawakuweka hizo kaidi, hizo kuyudi hizo, mtoto wangu awe mwema wa namna hii. Na ukiomba mali, omba na baraka kwa Mwenyezi Mungu, la Rabbi nijalie nipate mali, nitilie na baraka katika mali yangu. Kwa sababu kuna watu wanapata madhara makubwa kuwa na mali hazina baraka, na wengine inafika pahala hata mali zao zenyewe zinageuka kuwa sumu dhidi yao, au zinawaletea madhara kwa sababu tu wameomba mali, hawakuomba baraka katika mali zao. Kwa sababu mali inayobarikiwa inakuwa na ulinzi, inakinaisha, mwenye mali yake anaweza kuitumia vizuri na atakuwa hapati tatizo katika jamii, kwa sababu anajua mali yake imebarikiwa na ina baraka za Mungu. Itakuwa inaondoa matatizo na changamoto mbalimbali. Lakini kama mali ulionayo haina baraka za Mungu, utajikuta unajuta, bora uwe masikini, kwa sababu Mungu anaweza kufanya chochote kile. Inawezekana mali yako kwa sababu ya kuondolea afya, ukawa na maradhi, hata mali yenyewe usitumie. Kuna watu wana mali hapa, lakini wanaambiwa wasile wali, wasile nyama, wasile sukari, wasile. Sasa unajiuliza mtu anakula nini? Lakini mali anayo. Mwingine anaambiwa alale chini, asilalie godoro, tena alale kwenye kona, maana ulale kwenye mwanandani kabla hujafa. Lakini ni kwa sababu umeomba mali, ukaomba baraka. Jambo la tatu, ukiomba ilmu, omba na hikma. Ilmu wal hikma. Kwa sababu wasomi tunao wengi, lakini ni wasomi ambao ni shida. Yaani hata elimu zao wenyewe haziwasaidii, umma haunufaiki na elimu zao. Na unaweza kuta msomi ndio chanzo cha matatizo katika jamii, iwe elimu ya namna yoyote ile. Mtaalamu wa biolojia amesoma, anakueleza madhara ya sigara. Hata wewe ukiona tu pakiti ya sigara unaizunguka, yani unaikimbia. Lakini yeye akimaliza pale anawasha embasi anavuta. Kwamba elimu kweli anayo, lakini akosa hikma ambaye imeshinda elimu yake mwenyewe kuifanyia kazi walau kumlindia afya yake. Na hayo ndio tuna changamoto nyingi sana. Tunaona kila sekta tutakuta. Tunakwenda kwa madaktari, watakueleza madhara ya maradhi ya ukimwi na maambukizi, lakini unakuta wao ndio wanakula vidonge wengi, maisha yanaendelea. Sasa hii ni kwamba watu wana ilmu lakini wamekosa hikma. Ndio maana Mwenyezi Mungu kila nabii akumpa ilmu akamwacha. Kila nabii amempa ilmu na hikma. Hikma iwe ni nyenzo kuu itakayomfikisha malengo yake na kufanikisha katika mambo. Na sisi leo changamoto tulionayo sio ilmu abadan. Sisi changamoto yetu kubwa ni kwamba tumekosa watu wenye hikma. Na ndio maana hata kwenye nafasi za uongozi, nafasi za uongozi zinakuwa na shida hivyo.
Kwamba unapewa jukumu kuongoza kitengo fulani, kuongoza taasisi fulani, kuongoza serikali, kuongoza chochote kile ambacho nyuma yako kuna watu wanafuata kama wafuasi. Unashindwa kwa sababu kama utakuwa una hekima, nchi utaipeleka pabaya, kama ni mkoa utaupeleka pabaya, kama ni wilaya, kata au kijiji au uongozi wa msikiti utakuwa na migogoro, kwa sababu utakosa hekima ya kuyaendea mambo yanayokukabili. Hekima ni siku zote huwa inaweka mambo katika ufanisi. Hata watu wa lugha wanasema hivyo. Katika lugha ya Kiarabu wengi wameeleza hekima katika maana, lakini maana kubwa ni hiyo kwamba ubora wa kila jambo. Wanasema ni maarifatu afdalul ashiya. Kwanza taarifu yake ni maarifa afdalul ashiya bi afdalul ulumi wal hikmatu ilmu. Wanasema kwamba hikma ni maarifatu afdalul ashiya, ni tuseme kama ni ujuzi wa ubora katika vitu, kwa maana ule ujuzi wa kiwango katika lile jambo ambalo unaliendea, bi afdalul ulumi. Lakini pia ni ubora wa maarifa kwa maana ya elimu mbalimbali, maana kila elimu lazima uwe na hikma zake. Lakini wakasema al-hikmatu al-ilmu wal-fiqhu wa fi tanzili al-aziz. Wengine wamesema hivyo kwamba ujuzi wanasema atafaquhu, maana yake sio fiqhu, wanasema atafaquhu, yani tunasema ni ujuzi wa kina, labda tutafsiri katika maana hiyo mojawapo, ujuzi wa kina wa fi tanzili al-aziz, katika yale yaliyoteremshwa na Mwenyezi Mungu. Kwa maana nyingine, mwenye hekima lazima amjue Mungu katika dhati, umjue Mungu katika kweli na dhati yake. Ukimjua Mungu vizuri, na wengine ndio wamesema hivyo kwamba hekima katika wale mufasiri, na maana tafsiri ya neno hekima kama nilivyosema nimeligusa kulingana na kila sehemu, unaweza kukuta lina maana inayofanana na pale pale, kama tulivyoeleza kwa Luqman, kama tulivyoeleza katika sura Al-Qasas kwa Musa. Hekima siku zote inakupa ufumbuzi wa mambo, na sisi tunahitaji sana hekima katika dua. Tumuombe sana Mungu atupe hekima, kwa sababu hekima imepotea, si kwa wazee, si kwa vijana, na ni bidhaa adimu sana. Na inapoondoka hekima siku zote kila shida inatokea, amani inakuwa mushkeli, sijui kitu gani, maisha yanakuwa dhiki, mataifa yaendelei, kwa sababu kama tunaweka hata viongozi wa daraja zote zile, iwe daraja ya urais, waziri, chochote, kama kiongozi yule amekosa hekima, maana yake atafanya mambo yatakayotuletea madhara badala ya kuletea faida na tija katika mustakabali wetu. Na ndio maana tunasema Mungu aliposema wakadhalika najzil muhsinin, watu wengi, watu wema tunawalipa, tunawapa hiyo hekima, kwa sababu hekima yenyewe ndio tija, hekima yenyewe ndio inaleta faida. Sisi leo tumekosa hekima katika sekta mbalimbali, sio kwenye makampuni, sio kwenye viwanda, kwa sababu kwanza focus yetu haipo katika yale malengo na makusudio. Mtu anajadili malengo ya maendeleo, lakini kumbe kusudio lake sio malengo ya maendeleo, ni malengo ya kuendeleza tumbo lake. Sasa matokeo yake jambo haliwezi kuwa na ufanisi, kwa sababu itakuwa inakwenda kinyume na malengo, na jamii inayumba na inarudi nyuma kimaendeleo. Sehemu kubwa sana ni ukosefu wa hekima katika mambo yetu. Kwa hivyo dua yetu kubwa tumwambie Mwenyezi Mungu atupe ilmu, atupe na hekima. Lakini katika dhana yetu tumesema mal hekima, hekima ni nini? Hekima kama tulivyoona, lakini bado kuna mambo mawili ya ziada. Kwa mfano, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alipoishi na masahaba wakati yuko Maka na migogoro ikaendelea mingi pale. Hekima ya kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kuhama Maka. Ile ilikuwa ni sehemu ya hekima. Kwa hali iliyopo ilikuwa lazima ahame Maka. Akahama Maka akaenda Madina. Lakini hekima iliyofuata wakati bado yuko tayari yuko Madina na dhuluma ziliendelea na misukosuko ikaendelea, Mtume alitengeneza mazingira, akatengeneza nguvu, akaenda kukabiliana na nguvu stahiki. Kule kukabiliana na ile nguvu ya Makureshi makafiri na nini, yenyewe ilikuwa ndio hekima sahihi iliyofanya kukombolewa kwa Maka, ikaleta faida nyingi na umma wa Kiislamu ukawa unaendelea duniani mpaka leo tumepata mimi na wewe. Kama sio hekima, Mtume sallama ndani ya miaka yake ya utume wake aliyoishi, ambaye ni miaka 23, asingefanikiwa kupata mamilioni ya watu ambao wamekubali Uislamu katika kipindi hicho. Ni kwa sababu hekima ilikuwepo. Lakini hata mazungumzo ya sisi madai tunapolingania, Allah subhanahu wa ta'ala ametuongoza kwamba ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatil hasana wajadiluhum billati hi ahsan. Tazama hii. Mungu anasema waite watu, walinganie watu, Walinganie watu bil hikma wal mau'izatul hasana. Lazima ujue hikma imetangulizwa, kwa sababu kama unamlingania mtu na ukakosa hikma sahihi, badala ya kumvuta aje kwako, anakuwa adui yako. Na haya tunayoona sio nje ya Uislamu, sio ndani ya Uislamu. Kwa mtu kabeba itikadi, kaenda kasoma, kaibeba itikadi, kaja nayo itikadi yake kawa ndo dini yenyewe, akagawanyisha watu, watu wanajikuta hawaswali pamoja, watu migogoro mikubwa, yani ile tija ya elimu yake haipatikani, badala yake inaleta madhara katika umma, kwa sababu amepoteza, amekosa kitu kinachoitwa hikma. Sasa ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka hata kwenye kulingania, usionyeshe wewe una elimu sana, usionyeshe wewe mkali sana, una misimamo mikali, haisaidii, kwa sababu utapoteza lengo. Lengo la dawa ni kumvuta mtu aje kwako na kufanya umma wa Kiislamu uendelee kupata watu wengi na kufanya watu waongezeke katika imani yako. Hiyo ndo dawa, ndo kazi yake na ndo makasidi. Al-umuru bimaqasidiha, siku zote mambo hupimwa kwa malengo na makusudio yake. Sasa malengo ya dawa ni kushawishi watu waende vile ambavyo wewe unataka. Kwa hiyo ukiwa unafanya dawa kwa Waislamu wenzio, labda wale ambao wanaasi, hawafanyi ibada, na wao wana maneno yao ya kuambia. Ukifanya dawa kwa asiyekuwa Muislamu, mtu wa dini nyingine, na yeye ana namna yake ya kumwendea, kumshawishi ili aje katika imani yako. Lakini sasa unaona dawa nyingi wakati mwingine zinapoteza mwelekeo kwa sababu tumepoteza nyenzo inayoitwa hikma. Ndio Mungu anatuambia walinganieni watu bil hikma wal mau'izatul hasana wajadiluhum billati hiya ahsan, na mfanye mijadala kwa wema. Mijadala kwa sio kushambuliana tu. Yaani mtu unamshambulia mpaka naye sasa anaona badala ya kukufuata naye aanze kujibu hoja, kujibu mashambulizi ya matusi na nini mashambulizi. Jamaa, wala si kweli? Kwa hivyo ndugu zangu, ndugu msikilizaji, maudhui yetu hapa tunaiangalia neno hikma kama tulivyogusa. Allah anasema kwa manabii wake, tumeona kwa mzee Luqmani, Mungu anasema walaqad ataina Luqmana alhikma. Mungu kamsifu Luqmani kwa hikma tu. Maana alikuwa na hikma nyingi, lakini hikma ilimwezesha kufanyaje? Anishukuru lillah. Luqmani akamshukuru Mwenyezi Mungu. Ule kumjua Mungu katika dhati pia kunahitaji hikma. Kunahitaji hikma kwa sababu kama huna hikma Mungu huwezi kumjua. Na hikma ndio inaweza kuondolea vitu vifuatavyo. Hekima itakuondolea kibri, hekima itakuondolea hasadi, hekima itakuondolea chuki, hekima itakuondolea, na ukiwa una hekima mpaka ufakiri utakuhama kwa sababu una hekima ya kuendea mambo. Na mwenye hekima huwa hajuti. Kwa sababu gani? Analiweka jambo pahala pake. Wengine wakasema alhikma walfahamu lilumur walfiqhu fi ahkami, kila mmoja akasema la kwake. Lakini hikima sehemu nyingine kama tulivyoeleza kwa Nabii Daudi na mwanae Suleimani pale, hekima pale kwa wao ni ile kujua sheria. Na ndio maana hakimu, mtu akiitwa hakimu amebeba dhima kubwa sana, amechukua sifa katika sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu amemmegea sifa yake ya kwa sababu yeye anatakiwa hukumu. Nabii Daudi na mwanawe Nabii Suleimani, Nabii Daudi kapata mikasa mingi. Kwa mfano, alipojiwa na mtu mmoja akamwambia, bwana we, kuna bwana mmoja yeye ana mbuzi 99, mimi nina mbuzi mmoja tu. Na anataka kumchukua mbuzi wangu wa kwake. Nabii Daudi akasema amekudhulumu huyo. Akataka kumpa hukumu nzito nzito. Lakini Allah alimwambiaje? Alimwambia, ya Daudu, inna arsalnaka shahid, inna arsalnaka, ewe Daudi, hakika tumekuleta duniani, fahkum baina nasi bilhaqi, basi hukumu baina ya watu. Anaambia ya Daudi, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum baina nasi bilhaqi. Moja katika sifa ya hekima ni hiyo. Anamwambia Daudi, tumekuleta wewe duniani kuwa ni khalifa, yani mtawala katika ulimwengu. Sasa fahkum baina nasi bilhaqi, hukumu baina ya watu kwa haki. Usifuate matamanio yako, yatakupoteza katika njia ya Mwenyezi Mungu. Na hapa ndo naona viongozi sasa wana dhima, na dhima ya kiongozi kuwa na hikma. Unaongoza sehemu, kijiji, mtaa, kampuni, kiwanda, unaongoza si kitu gani, sehemu ambapo ina watu wa tabaka tofauti. Panahitaji hikma ili watu wale wakukubali, panahitaji hikma ili watu wale waweze kufanikisha kuwafikisha katika malengo yao. Kwa hiyo Nabii Daudi alilaumiwa kwa sababu alitoa hukumu ya upande mmoja. Ndio Mungu akamwambia fahkum baina nasi bil haqi, kwa maana atumie hekima katika hukumu zake. Kwa hivyo hakimu, jaji, si nani, hawa ni watu ambao wamebeba dhima kubwa sana, lazima hekima zitumike.
Sio hasira, sio chuki. Ni kazi yao, wabaki kwenye taaluma. Matabibu, madaktari vile vile. Ndio maana sheria na kanuni za madaktari, makisema madaktari kwa maana wote mpaka waganga. Ukimwona mganga anakuambia mimi simtibu mtu aina fulani, huyu amepoteza lengo. Kwa maana lengo la uganga halipo. Mganga ni yule ambaye atamtibu mwanadamu yoyote basi na kujali imani yake, basi na kujali tabia, basi yani hata kama mtu aliwahi kukufanyia ubaya kwa mkeo, wewe maadamu amekuja kwako anaumwa, kanuni yako ni kumtibia, kwa sababu mahusiano, tiba ni haki, si ya kidini. Ndio maana Mtume sallama kuna mambo kajitibu hata magonjwa kwa watu wasiokuwa Waislamu. Kwa mfano elimu ya chuku, kapigwa chuku Mtume la ambaye na mtu ambaye si Myahudi. Hii maana yake ni tiba sio haki ya kidini. Hata kama utatibu kidini, tiba ni haki ya kijamii, haki ya kibinadamu. Lakini vile vile ndio maana daktari hata akija jambazi, tena aliwahi kumwibia hata yeye, anatakiwa atimize wajibu wake kutibu mwili, ndio mkataba wake yeye na taaluma yake. Wanasheria, viongozi, ukiona kiongozi anaongoza nchi au mkoa au eneo, lakini anabagua watu ima kwa tabaka fulani, kiukabila au kiukanda au nini, maanake amekosa hikima. Lakini pia lazima atapata madhara, kwa sababu Mungu atakuwa amemwachia mambo yake. Hekima ya kweli ni yule mtu ambaye anatenda haki bila kubagua, bila kujali unayemhukumu ni nani. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata mwanawe mwenyewe, mtu mmoja alikuja makabila moja mashuhuri pale Maka, binti mmoja, binti Makhzumi, binti wa kabila la Bani Makhzumi aliiba. Alipoiba kitambaa yule akakamatwa, lazima aje kupata hukumu ya kukatwa mkono. Wale watu wa kabila lile Bani Makhzumi, watu wakubwa, watu wazito, wakamfuata Osama bin Zaidi. Osama huyu ni sahaba ambaye alikuwa rafiki wa Mtume kwa ukaribu sana. Wale wakaamini lazima tupite, yani wanatawasali katika wale watu wa kutawasali wanaelewa kwamba upite daraja la mtu fulani kwa ule ukaribu wake na yule unayemwendea, basi inaweza kuwa ni msaada mkubwa. Wakaenda kwa Osama bin Zaidi, wakamwambia Osama, bwana Mtume tukimpelekea binti anakwenda kukata hukumu yake, atatoa amri akatwe mkono kwa sababu kaiba. Sasa unajua Bani Makhzumi bwana, watu mashuhuri kweli, tuenda binti ana mkono kisa aliiba, jambo la aibu bwana Osama, nenda kaongea na Mtume bwana, tutajua tunafanyaje sisi, lakini karekebishe mambo kwa Mtume. Alipokuja kwa Mtume sallam alifanyaje? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia, lau saraqati Fatima binti Muhammad laqata'a Muhammadu yadaha, lau kama angeliiba Fatima mtoto wa Muhammad, yani mwanangu mimi, basi mimi Muhammad mwenyewe ndo ningekata mkono wake. Hii ni jambo la Mwenyezi Mungu na halina mjadala. Hii ilikuwa ni hekima sahihi, kwa sababu haiwezekani hukumu wa hukumu wanyonge wale watu ambao kwamba wao wakapata favor. Sasa hayo ndio madhara ambayo tunayaona katika ulimwengu wetu. Watu wakibeba dhima ya uongozi au majukumu fulani, utaona wanatengeneza upendeleo, wanabagua watu fulani. Huu ni ukosefu mkubwa sana wa hikma. Allah atujalie, aturuzuku ilmu na hikma ili tuwe watu wema kama alivyosema, mwenye kupewa ilmu na hikma amepewa jambo kubwa zaidi na ni jambo bora zaidi. Hii ni sehemu au muktasari wa maudhui yetu ya leo. Inshallah darasa zingine zitaendelea. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.